Na vijiji, akiwafundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Naye alipowaona makutano aliwahurumia. Yesu akafanya nini?
Akawahurumia.
Akawahurumia.
Very compassionate.
Yesu alipowaona sasa, alipokuwa akitembea nao, ina maana sasa hapa sasa nataka kutumia ule usemi niliomalizia kusema kwamba wenye mahitaji. Sasa Yesu anapofika hapa na kuona hao watu, anawahurumia kwa mahitaji yao. Ni kweli kwamba wengine walikuwa wanamfuata Yesu kwa sababu alikuwa anahubiri na wasikie mahubiri yake, zile speech. Lakini wengine walimfuata Yesu kwa sababu Yesu alikuwa anafanya miujiza hata wapate chakula pale wakati mwingine wanapofanya nini. Ndio maana anapofika sehemu anawahurumia, anaona sasa wafanye nini. Ndio maana akasema mwandishi kwamba hao watu wakauliza Yesu, mna nini? Wakasema wana nini, wana nini mbili?
Mikate mitano,
Wana mikate mitano na samaki wangapi?
Wawili.
Wawili. Yesu akawafanyia muujiza, akaomba kile chakula kikawa kingi, watu wakala, akawapa mahitaji. Sasa baada ya kuwapa mahitaji, mahubiri yao, kumbe mahubiri ya Yesu yakawa yana mwelekeo. Anapowahubiri watu walioshiba, walio mahitaji yao yametimizwa, basi ina maana ile injili inaingia na hatimaye wanakubali kumfuata nani?
Yesu.
Ndio mwalimu.
So kumaanisha mwalimu, wakati tunapoondoka kufanya katika hii kazi ya kuwafikishia ujumbe hawa wa wenzetu, kwa hivyo ni kwamba Yesu ametuambia kwamba tukaweza kutimiza mahitaji yao kwanza.
Yes.
Mwalimu Sukunyi, Ninaomba ni mahitaji kama gani ambayo tunahitaji ndiposa tukaweze kuyatimizia watu, ndiposa tukaweze kuwafikishia huu ujumbe wa Yesu?
Naam. Mwalimu, vile mwalimu tayari ameshanena, Yesu anapofikia hawa watu anawaonea huruma, anawahubiria. Wengine wanakuja wanaleta watu wao, watoto wao, wengine wana magonjwa aina mbalimbali, mapepe na wasumbua. Yesu hakuweza kuangalia wanatoka wapi au wanatoa sehemu gani. Kile Yesu alikuwa anafanya, alikuwa anatoa huduma ya uponyaji. Na sio huduma ya uponyaji ya peke yake, lakini alikuwa anakaa nao akiwafundisha neno. Anafika mahali akiona ya kwamba sasa wakati imefika ya kwenda, wataenda watasimia kwa njia. Anawakumbuka hata hali ya nini? Ya kimwili.
Ya kimwili.
Mpaka anawakumbusha ya kwamba wanastahili kupata kitu ambao lazima wale. Ndiye anawaambia wanafunzi ya kwamba hebu waketishe pale kwa samu samu tuwafanye nini? Tuwapatie chakula. Lakini hawa wanauliza, je, mtoto ana mikate mingapi?
Miwili, Wawili.
Na samaki ngapi? Hii itatosha umati huu? Yesu anaposema waketishe, anawajaribu. Hawakuweza kuelewa ya kwamba mambo haya Yesu ametenda yote, hawajawahi kuelewa. Lakini Yesu anapofanya jambo hili kulimaliza na kuenda, amewaachia nani? Ameachia sasa mimi na wewe. Mwalimu, ile 29 Mathayo 28:19 inasema nini? Kama Mungu amewachia huyo ujumbe, Yesu mwenyewe anaenda katika jiji, anashughulika na mambo haya. Je, sisi tuko tayari kufanya ile jambo? Maana Yesu mwenyewe amefanya, ameponya watu, amewatembelea, amewapatia chakula, ameshughulika hali ya kimwili na hata hali ya kiroho. Are we in that position? Are we working to make these people really feel that we are in the society? Ni nini tunafanya? Soma lile fungu mwalimu.
28
Mstari wa 19.
Na 9.
Wa 19 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwalimu, toshea pale.
Amen.
Sasa hiyo ndio commissioner tumepewa. Are we really serving the direction of Christ? Ile njaa inatuuma ambapo mimi najiuliza, Yesu anachukua wanafunzi anaenda wapi? Katika mji, katika lile jiji. Lakini wana kamida wanakaa wapi?
Ndio swali.
Wanakaa katika kanisa, wanashughulikiana katika kanisa, wanapikana mabega katika kanisa. Tumesahau lile lengo ambalo tulileta kwa kanisa ili tuweze kutoa kupeleka nini? Kupeleka ujumbe. Na ninapomalizia mwalimu, Yohana 4 mstari wa 33 inasema nini? Ya kwamba hakika sisi kumbe ndio tumekuwa tunafungia wengine sharia. Lakini anasema nini? Mission hii ambayo iko pamoja nasi. Anasema tupeleke wapi? Kwa wale watu ambao nani? Soma mwalimu. Ninapofungia pale.
Nne ngapi?
35.
4:35. Anasema hamsemi ninyi bado miezi minne ndipo yaja mavuno. Mavuno. Tazama mimi nawaambieni, iweni macho, Yenu ya mtazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa
Meupe.
meupe ya tayari kwa mavuno.
Mwalimu toshea pale. Kumbe sisi tunakaa tu hapa, tunasemesana tu hapa, na kule nje vyakula vimefanya nini? Vimeiva.
Imejaa.
Mungu tayari ameshaandaa shamba, amelipanda. Sisi ile ambapo kwenda kufanya nini? Kuvuna.
Kuvuna.
Kuvuna tu kweli.
Lakini sasa wale wa kwenda kuvuna wako wapi? Sasa Mungu anasema ya kwamba tujipe moyo, tuombe, isitutayarishe, tutoke nje tufanye kazi ya Mungu.
Asante mwalimu. Kwa mujibu wa fungu letu la Mathayo 28 fungu la 19 ni kwamba kumbe kwenda sio kazi yetu.
Aha.
Ni amri kwamba tufanye nini?
Tuende.
Tuondoke.
Twende. Na baada ya kuwa tumekubali, tumeingia hapa, Yesu anapokuambia wanafunzi wale wanafunzi si walishakufa wote?
Naam.
Sasa tukao tumebaki sisi. Kumbe kwenda sio kwamba ni kupenda, yani ni amri yetu hiyo, tumeamrishwa twende tuwatafute wale watu na tuwalete.
Amina.
Amina.
So, ni kwa lazima tumewekewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaposoma hiyo Mathayo 28, enendeni ulimwenguni mwote.
Naam.
Kwa maana unapoanzia 18 nasema kwamba mamlaka juu mbinguni na hapa duniani nimefanya nini?
Nimepewa.
Nimepewa. Nami ninafanya nini? Na wakabidhi mkaondoke katika ile kazi ambayo Yesu aliyokuwa akiifanya. Sasa ametuachia sisi tuweze tukaweza kufanya nini? Tukaweze kuifikishia wengine.
Mwalimu ni sawa.
Amen.
Lakini swali, aliwachia malaika?
Ni sisi.
Malaika walianguka?
Hapana.
Ni sisi.
Sasa malaika hawakuanguka. Wataenda kutafuta nani ambaye hajaanguka?
Ni mwenzetu, sisi wenzetu. Mimi ambaye mwenye dhambi ndio nastahili kufikia mwenye dhambi mwenzangu.
Amina.
Amen. Kwa upande mwingine tunaona kwamba hichi kitabu cha Mathayo na kitabu cha Mark ni kana kwamba kilikuwa kimewekewa sehemu ya watu fulani, ambapo kwa mujibu wa wasomi wa Biblia wanavyoeleza. Mwalimu Ayubu,
Naam mwalimu.
ni kwa sekunde kidogo tu hivi.
Sehemu hii mwalimu inaongelea habari katika Tiro na na
Sidoni.
Sitoni.
Sidoni. Ina maana miji hii ndio iliyokuwa miji ambayo ilikuwa inatakiwa watu waende kwa ajili ya kuwatafuta. Mwalimu, kulingana na muda wetu basi, lakini tungesoma hiyo wa Mathayo 15
Mathayo 15.
15 mstari huo wa 22 tusome tusikie anasema nini.
Mathayo 15, samahani, 15 mstari wa
Ni 15 mstari ule wa 22, anzia 22 nitakwambia.
macho ndio yamekataa.
Ya kwako ni zaidi yangu.
Natazama mwanamke yamekataa.
Aya, ni fungu gani hili?
15 25
20 na
15:20
15 22.
15:22. Mwandishi anasema hivi 22. Hapa chini anasema
Natazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, umenirehemu, unirehemu Bwana Mungu wa Daudi, ili binti yangu afanye nini? Amepagawa sana na pepo. Ina maana hili tulikuwa tumemaliza.
anasumbuliwa.
Ina maana hilo fungu ni kama ni lile la fungu letu la kukariri.
Naam.
Ina maana huyu mama ndipo alipofikia pale Yesu sasa akaonekana kwamba hii sasa kwenye hii miji Yesu anapofika, Yesu akiwa habari zake zimeshavuma, zimesikika katika nchi yote na dunia yote imemsikia habari ya Yesu. Sasa mama anapokwenda kwake anaamini kwamba anaenda kwa nani? Kwa mponyaji, anaenda kumponyea binti yake. Na sasa baada ya kufika pale Yesu anapoongea habari hii, mama yule anapofika kwa kupasa ile sauti, mama anaonekana, imani yake inaonekana kwa Yesu kwamba kumbe huyu mtu alikuwa anahitaji nini? Hitaji lake lilikuwa ni uponyaji. Na pale pale mtoto wake akafanya nini?
Akaponywa.
Akaponywa dakika ile. Asante mwalimu.
So kumaanisha kwamba tunaweza kuwa na mahitaji lakini tukose kuwa na imani. Mahitaji yetu huwa siku nyingi yatatimizwa. Niko na hitaji lakini sina imani kwamba nitasaidika.
Mwalimu, tunaangalia lesson namba ngapi katika Tiro na Sidoni? Nafikiria kuna hapa waandishi wawili.
Wa mujibu wa Biblia.
Yeah.
Kuna Mathayo na kuna
Na Marko.
Mariko.
Marko.
Yes.
Mathayo anapoandika anaandika kuhusu nini? Waisraeli peke yao.
Mm. Mhm.
Lakini Marko naye anapoandika fungu lake, anapoandika anatumia roho.
Mhm.
Anatumia roho anaposema ya kwamba na hata wale watu wa nje wanastahili.
Mm.
Anafafanua mwanamke huyu vile alivyo na kabila ambaye ametoka, sio wa nini?
Mm. Mm.
Waisraeli, mkabila wa mbali. Lakini anapoteremka hapa chini mwalimu anasema ya kwamba kama angelikuwa ya kwamba wanafuata mambo ya Mathayo, basi ingelikuwa Waisraeli peke yake.
Mhm. Mm. Mhm. Okay.
Waisraeli. Lakini kama wangefuata mujibu wa Marko anapoandika maandiko haya, basi watu wa ulimwengu wote wanastahili nini?
Mm. Kufikiwa.
Wanastahili kufikiwa.
Mm.
Ndio sasa huyu mwanamke anafika mahali vile mwalimu amesema, anafikia mahali anamwendea Yesu.
Mm.
Yesu hakumwangalia kama ni mkabila.
Mm.
Amemwangalia kama ni mkabila kweli.
Ah, ah, ah.
Lakini jambo la kushangaza, mbona mwalimu, mwanamke huyu anapomwendea Yesu akimweleza, Yesu hana sababu ya kumjibu, ananyamaza. Lakini licha ya kwamba hayo tutayapata mbele, kile nataka tu mnisomee, alafu tunapoenda kutumalizia pale ni Mathayo 14 mstari wa 26.
Mhm.
Yeah. Unaona ya kwamba imani hii mwalimu ambaye amesema imani hii, mwanamke huyu alikuwa na imani ya kutosha kwamba ninapomwendea Yesu nitapata nini?
12:26. Mhm.
Nitapata uponyaji.
Tapata uponyaji.
Sasa angalia imani ambayo Petro ako naye anapoenda kutembea nini? Juu ya maji. Nini kilitendeka?
Mwalimu 14:26 anasema wanafunzi walipomuona akienda juu ya baba juu akienda, samahani, anasema wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakasema ni kivuli, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu.
Naam. Juu ya maji.
27 Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. 28 Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji.
Mwalimu alisia tu hapo, itaenda mpaka 30. Unaona Petro anaona Yesu anatembea juu ya maji, anasema niruhusu. Katika ile imani anaruhusiwa kuenda nini?
Kweli.
Kutembea juu ya maji. Lakini ilifika mahali akatitimia. Imani yake ilifanya nini?
Ikapungua.
Ilititimia. Wakati ilititimia akaanza kusama. Lakini je, mwanamke huyu wakati anapomwendea Yesu, licha ya kwamba mambo hayo yote yanakuja kutendeka, alijiwachilia kwa ile imani? Alisimama akimtazamia Yesu mpaka lengo lake lifanya nini?
Litimie.
Litimie. Imani ya huyu mwanamke ambaye ametoka mwa mkabila, anakuwa na imani kuliko hata Peter wenyewe wanapotembea kwa maji mpaka wanafanya nini?
Wanazama.
Wanafika mahali wanasama. Which means tunaweza kuwa na imani, lakini tunapokuwa na ile imani tunaona mahali tunafanya nini? Tunaanza kujipepa. Na kule kujipepa ndio kunafanya nini? Tunaangamia. Lakini mwalimu, nisomee fungu la mwisho.
Mtazamaji, ni kwamba ni Biblia ambayo tunaotumia, nawe chukua yako tuandamane pamoja ndiposa tukaweze kufikiana.
Nikusomea fungu gani mwalimu?
Na nilikuwa nataka tu mwalimu Matendo ya Mitume saa 17 mstari wa 26 na 27, ambaye inasema katika lugha nzuri sana ya kwamba katika hiyo hali sisi lazima tuwe the brother's keeper. Lazima tuwe. Sijui wewe katika msimamo wako katika maisha na katika hali ambapo unaishi, who are you in the society? Watu wanakuchukulia namna gani?
17 mwalimu.
Mwalimu 17 unaposoma 26. Are you a brother's keeper? Kwa sababu Yesu anapoenda kutafuta hawa watu anawachukua kama ndugu na dada ili aweze kuwashughulikia. Je, wewe uko tayari na umeshafanya mwalimu?
Kutokana na mtu mmoja aliyeumba mataifa yote na kuyawezesha kuishi duniani kote, alivua
Ni hilo ni 17 kweli?
17:26.
Matendo ya Mitume.
17:26
Yeah.
Ndio hiyo
anasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi
Naam. Yes.
mwalimu, simama.
yote, akaishi.
Yes.
Ngoja. Okay. Imekataa. Basi memory itakuwa imejaa.
Imejaa. Haijalishi.
Basi mwalimu,
Acha tumalize na hii.
tunapoendelea katika habari hii, kumbe Yesu anachohitaji kwetu mwalimu, au lile fungu tunaendelea, anasema naye aliwafanya kila taifa la wanadamu Kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao.
Tumalize na hii. Mwalimu, sasa tunaangalia hapa.
Yes.
Hii mipaka ambayo tunaweka nani iko wapi?
Mipaka yetu mwalimu, kwanza ni katika tunaingia katika tamaduni hizi sasa. Au basi sisi pale tunapokuja, ina maana tukiangalia kwa mfano, tumeshakuwa tunakuwa na kiburi. Kinachotufanya tukashindwa kuendelea kuambia watu maneno ni kiburi chetu. Tumeshakuwa na kiburi kama vile Petro alipochukuliwa pale, anapoambiwa kwamba haya ameruhusiwa kutembea, kiburi kikafanya nini?
Kamuingie.
Kikamuingia.
Kikamea.
Kiburi kile kilipomuingia, akaonekana kwamba imani yake ni ndogo, haiwezi kufikia kwa watu wa Mungu. Na sasa sisi kwa sababu tumekuja kanisani, mipaka yetu sasa ilivyo ni kwamba tunapokuwa kanisani sisi tunaweza tukajiona wa maana zaidi kuliko wale watu wa nje tunaowaona pale, tukafikiri kwamba hawana maana. Kumbe watu wote Mungu aliwaweka katika ulimwengu huu kwamba ni watu wake.
Amina.
Amen.
Kumbe ulimwengu ni watu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Lakini kuna mti mmoja tu ambaye ni uhai wa uzima wa milele.
Yes.
Na huu mti ni Yesu Kristo. Tunapoangalia mti wa Ufunuo 22 mstari wa 2 ya kwamba maisha yote mti wa uzima, tawa ya uzima ni nani? Ni Yesu Kristo.
Ni Yesu mwenyewe.
So katika hiyo hali tunaona ya kwamba Mungu peke yake ndio kimbilio.
Amina.
Mwalimu, tunapoenda Wednesday hii imekataa.
Hii imekataa.
Sitakuwa imekataa sasa, kama itakuwa
Imejaa.
Na hii tutatumia hii.
imekataa niwaambie.
Tutafanya.
Kama wewe unafikiri ni ya kwako bwana.
Nafikiria ni yangu. Bana. Hii iko sawa, inaendelea.
Iko sawa.
Ama tutumie yako mwalimu.
Ya kwangu ni ndogo, kwangu ni ndogo. Memory ni ndogo sana.
Na sasa angalia hiyo kama inaweza kufanya tu wakati ambaye imesalia.
Na moto umeniishia. Huu moto hauwezi kwenda mbali. Moto umeishia.
10%.
10%.
Sasa tutafanya.
Na sitaki kukata hapo.
Usikate hapo.
Wacha tu nifanye hivi.
Kata tu tunaendelea.
Wacha ni
Wa Yesu walipokuwa wakitembea naye walijiona bora.
Ndio.
Unaona?
Naam.
Sasa katika kujiona bora, walipomuona huyu walihisi kwamba basi yeye hafai kuwa katika sehemu hiyo. Wakamwambia Yesu kwamba amwache aende. Na Yesu alipokuja katika ulimwengu huu alikuja kuwatafuta walioje? Wenye
Waliopotea.
waliopotea
dhambi na hao waliopotea.
Naam.
Sasa anapowatafuta na nafasi hii inapopatikana kwake, wanafunzi wanaona kama yule anapiga kelele. Na hiyo ndio inayotufanya kiburi chetu kikashindwa kuwafikia watu wengine. Maana sisi tunavaa vizuri tu suti, tunavaa tunakuja kanisani. Kwa hiyo wale tunaoona nje hawana maana kumbe. Hilo na Yesu anasema yeye alikuja kuwatafuta hao. Sisi tunapokwenda kuwatafuta tujione kana kwamba na wao ni bora kuliko sisi.
sisi.
Mwalimu, kabla sijakupatia nafasi, kuna hili swala ambao unapoona utamaduni ule ambao ulikuwa, angalia Matendo ya Mitume 10. Unaona Matendo ya Mitume 10 jinsi ilivyo. Kornelio ambao mtu wa mataifa, anampenda Mwenyezi Mungu, ana imani, anawasaidia watu, anawakajeli watu. Wakati anapokutana na malaika mahali pale pale pale, malaika anamwagiza ya kwamba mkaende mkatafute mtu mmoja anaitwa Peter Petero ambaye anaishi kwa nyumba Mkonani kule kando ya bahari. Yeye wakati walipofika wanaenda, wakaona anaenda wapi? Anaenda juu ya dari kwenda kuomba. Na alipoenda kuomba, nini kilitendeka? Aliona shuka inashuka kutoka mbinguni, inashuka kutoka mbinguni, ambayo ina vyakula aina mbalimbali, manyoka, mafroksi, watu, wakanda na kadhalika. Lakini anaposhuka anamwambia fanya nini? Ule. Na vitu vikashuka mara ngapi? Shuka hiyo mara tatu. Lakini akasema mimi sili vitu nini? Vitu na chizi. Lakini baada ya kuendelea kuomba, ndiye akasikia watu wanaitisha kule chini. Naye akasikia ni nani? Kwenda kuwafikia ndio akamueleza jinsi ilivyokuwa. Naye akafunga safari kwenda wapi? Kwenda kuonana na Kornelio. Kornelio ameita watu wa aina mbalimbali amekusanya pale nyumbani kwake. Lakini jambo la kushangaza anapofika anasema kumbe Mungu hana nini?
Hana uchaguzi.
Hana uchaguzi wala hana ukabila. Kumbe Mungu hana ukabila. Na wewe ukabila ya Wakisii ambayo unaleta hapa kwa kanisa unaitoa wapi? Mwalimu.
Mwalimu, tunaona upendo wa Yesu kwetu ulikuwa unazidi mipaka.
Naam.
Ndiposa anapoingia katika mji wa Yerusalemu, unaposoma katika kitabu cha Luka 19 mstari wa 41, aliusikitikia mji wa Yerusalemu kwa sababu yale ambayo aliweza kufanya nini, kuyashuhudia ambavyo mji mteule, mji mtakatifu ambao uliokuwa umeteuliwa na Mwenyezi Mungu kwa yale ambao waliokuwa wanafanya nini, wanaoyafanya.
Naam. Katika Mathayo.
Lakini ni kwa sababu ya upendo aliokuwa nao, upendo mwingi sana. Mungu Yesu anapenda watu wake.
Naam.
Ni upendo ambao ulio mkuu sana, ndiposa tunaona kwamba anatulilia kila siku, kila wakati, anasema kwamba tukaweza kumrudia Mwenyezi Mungu, ndiposa sisi wote, Yesu hataki hata mmoja wetu aweze kufanya nini?
Apotea.
Kuangamia, bali anahitaji sisi wote tuwe na uzima wa milele.
Amina. Mwalimu, kwani wewe ni mzuri sana kuliko hiyo mpakani?
Hapana, sisi wote tumekosea. Ni ile hali ambao tunaokimbilia ama tunaochechemea kufikia utimilifu, bado hatujafikia.
Na mbona mwalimu, nashukuru. Mbona wewe unasema mimi ni Adventista nimeshika msabato kwa sababu sheria inasema nishike msabato? Mbona unajifunia kuwa muhimu sana kuliko wale ambao wanaenda Sunday?
Mwalimu, jibu la mwalimu ni kwamba sisi tuna kiburi.
Mwalimu. Ehe. Naam.
Na kiburi chetu kitatufanya tusifike kule tunakotakiwa. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia, kuna siku moja mwalimu, basi mimi niseme tu siku moja ulikuwa na kitu fulani, mimi nilikuwa na kunukuu hapa, uliongea na hivi vitu vinakatazwa kwenye Biblia na vipo, lakini ulipoongea baadaye aliyekuja nyuma yako, kwa sababu anaonekana kwamba huenda ana uzito zaidi, alionekana kwamba anakukejeli, kwamba labda ulichokiongea hakikuwa sahihi. Sisi tumefatana na mitindo ya nini?
Ya kidunia
Ya ulimwengu. Wake zetu wanakuja kanisani, mwanamke inastahili hata kama amesuka nywele afunge kitambaa, ndio utaratibu.
Naam.
Na mwanamke huyu alikuwa hastahili kuhudumu mbele ya madhabahu akiwa katika hali ile.
Naam.
Ulipolisema nafikiri ulinukuliwa kitu fulani tofauti, kwamba labda wewe unajua kusoma mafungu sana, na kitu kitakachotupeleka mbinguni, moja ni imani, lakini namba mbili ni matendo yetu. Kwa hiyo kwa matendo yetu tutaokolewa, lakini tukiwa na nini?
na imani.
Na imani.
Asante mwalimu.
Asante.
Naona kama tumefikia mwisho.
Ndio.
Ni imani. Na Yesu kuna swali moja ambalo aliweza kuliuliza. Je, atakaporudi atapata hii imani duniani? Elder Kunyi.
Mwalimu, kabla hujaingia pale, ndio nimekuuliza ile swali mwalimu, hujanijibu. Na Yesu mwenyewe anashuhudia, hata wache niweke Biblia chini. Yesu mwenyewe anashuhudia haya maneno. Yesu mwenyewe anapatana ukabila na mwanamke mnani? Msamaria.
Samaria.
Ukabila upo. Yesu anajaribu kumleta katika kikao ambaye anastahili ya kwamba anastahili kuhudumu. Unaposoma Yohana 4 mstari wa 9, anamwambia nisaidie maji. Naye anamwambia mimi ni mwanamke fulani na wewe ni mwanamke fulani, mwanaume fulani. Itakuwaje? Siku gani wanajamiana? Siku gani wanatembeleana? Siku gani wanasaidiana?
Hatuchangamani.
Imagine, katika hili jambo tunaona ya kwamba Yesu aliuliza hili swali ili amrejeshe karibu, amrejeshe karibu. Na mwisho tunaona Yesu anapokubalika na mambo haya yote, mwanamke huyu anakuwa shujaa, anatoka kwenda kupeleka nini?
Injili.
Kupeleka injili. Anapeleka injili kwa wale watu wa kimataifa. Na watu wanasikia, wanakuja kwa wengi. Ni maombi gani mwalimu umefanya? Vile Mathayo anaposema, muombeni Mwenyezi Mungu mwenye uwezo awapatie nguvu, mwende mfanye nini? Mwende mfune. Tumeshafanya lile jambo
Ni swali mwalimu, tukapoendelea kulitafakari tuingie katika hii sehemu ya mwisho ambayo inaosema imani duniani ama faith on earth.
mwalimu. Ya mwisho. Oh, Yesu atapokuja
Yeah.
atapata kuna wale watu ambao wako na nini?
Na imani
Wako na imani. Atakuja kuchukua kanisa, atakuwa kuja kuchukua watu ambao wako na imani. Au unajua saa nyingine ilikuwa mahali nikasikia mchungaji anasema haijalishi kama mtu ameshuka nywele. Na alikuwa anafundisha kwa semina, haijalishi. Na akasema hata mama mmoja hapa akasema, oh, kama ni hivyo pastor amesema sasa hatuna shida. Nikasema, oh, kumbe pastor anahubiri B, wasio wa kanisa wanahubiri C.
Yes.
Na akasema hapa hapa kwa madhabahu tena akasema ya kwamba na Mungu anahitaji moyo, hahitaji nini? Hahitaji mwili.
matendo.
Mwili, akasema mwili. So nikaanza kujiuliza, mwili huu roho atakaa katika mahali pachafu
Hekalu la Roho Mtakatifu.
ni nini?
Hekalu.
Sasa nikashangaa Paulo anapoongelea 12 pale anaongelea kuhusu nini? Likanitiwa kiwewe. Lakini Yesu ataporudi katika ulimwengu huu atapata nani ambayo ako na imani? Mwalimu 18 hiyo Luka.
Luka 18 mstari
Ehe. Yesu anatafuta nini? Nani atakuwa anaangaza? Nani atakuwa na Ana nyota ya kipekee ambapo inatembea katika kiza, ana nuru anapokuja. Mwalimu,
Acha niende kwa hiyo Luka mwalimu. Si hata mimi macho yangu sasa yameanza kusumbua.
Yamefika mwisho.
Luka ngapi? 18.
18 mstari wa ngapi?
ya watu wanamletea Yesu.
18 ngapi mwalimu?
18, angalia mstari wa 8.
Mstari wa 8. 18 mstari wa 8 anasema
Nawaambieni atakaye watetea upesi. Hata hivyo, je, kutakuwako na imani duniani wakati wa mwana wa mtu atakapokuja?
Soma na 9.
9 inaendelea ikisema hivi. Halafu Yesu aliwaambia pia mfano wale ambao waliojiona kuwa wema na kuwadharau wengine.
Kumbe kile kitatuangusha ni kiburi. Kile kitatuangusha ni madharau, kujiona na kujipepa. Ndio mwandishi anasema ya kwamba Yesu atapokuja atakuona wale watu ambao wanawapenda wako salama, watakaa katika uvuli wa Kristo, wanawasaidia wale ambao wana mahitaji, wanaenda kuwatembelea wale wako gerezani. Yesu atakuja atapata nini katika ulimwengu? Atakukuta wewe uko tayari kumlaki kuenda mbinguni, au atakuta kama tayari wewe unaendelea kufanya mambo yako? Mwalimu, nisomee la mwisho. La mwisho. Luka 19:17 mstari wa 5.
17 mstari wa 5.
Naam. Hiyo tu, alafu mwalimu.
17 mstari wa 5 anasema mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani.
Luka. Naam.
Naendelea.
Mwalimu. Imetosha. Wanafunzi wa Yesu wanamlilia, tuongezee imani ili tuepukane na madhara ya ulimwengu huu, ili katika hali ambayo tunapitia ni finyo mno. Maana katika ulimwengu hakuna kuzuri. Mwizi ako katika mbioni, shetani na maajendi zake ako wapi? Ako radi kutafuta mnyama wa kumula. Na mimi na wewe ndio mnyama. Je, tutatumia mbinu gani ili tuweze kusimama? Ndio wanamuomba Yesu tuongezee imani. Sasa sisi walikuwa na Yesu, imani hii mwalimu, sasa tunaipata wapi? Swali linapofungia pale.
Imani inapatikana kwa Yesu. Na bahati nzuri wanapoongea wanafunzi hao walikuwa wameshaona imani ya Yesu sio kama ya mwanadamu. Sasa wanaomba waongezewe imani ili waweze kutimiza nini? Ndoto zao.
Malengo.
Maana kila mmoja hapa, ndio maana tunapokuwa tunahubiri wenzetu na kuambia neno, uangalie kwanza imani yako. Hii imani inatosha kumpelekea yule? Maana yake kesho yake kama nitakuwa na imani ndogo nikampelekea habari hii, basi kwa imani yangu mtu yule anaweza akanidharau au akadharau hata neno la Mungu kupitia kwangu. Neno la Mungu lisije likadharaulika kwa sababu yangu. Kwa hiyo tutakapokuwa na imani ile ya Yesu anayosema kwamba tuongezewe, basi tutakuwa wale watu tutakao wahubiri watamuona Yesu ndani yetu.
Amen. Ni tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo, na ninashukuru walimu kwa kazi nzuri ambao tumeweza kufanya.
Amina.
Mwalimu Sukuni, tumalizie na ombi tukaweze kumaliza.
Tuamini. Mfalme na Baba yetu, mkakuzi wa kila jambo na maisha, tunakushukuru, tunakuinua, tunakuabudu, tunasujudu mbele zako mchana huu tukisema Bwana unastahili. Asante kwa maandiko haya ambayo yamepita nyuma yetu, ya kwamba lengo la kipekee hapa Yesu ni kupelekea udume wako kwa ajili ya watu wa mchini, wale watu ambao hawajapata mwanga, wale watu ambao wako katika giza. Ndio Mathayo anasema Bwana Yesu ulikuja kwa watu ambao walikuwa wamekaa katika kivuli cha mauti, na Yesu ukacha wakaona mwanga. Nasi tunaomba Yesu utupe huyu roho, utupe nguvu, utupe uwepo wako, Roho wako Mtakatifu Bwana aweze kusaidia tusome neno lako na tuwe na imani na matendo, ili tunapotoka nje Yesu tupeleke injili kulingana na mapenzi yako. Maana tayari umeshatuamuru, sio kukuomba, umeshatuamuru tuweze kwenda Bwana kupeleka injili kwa wale wapendwa. Asante Mfalme, utuongoze, utupe ile ushujaa na nguvu na uwezo, ili tunapoenda Bwana tuende kulingana na mapenzi yako. Tusaidie na utuelekeze tunapotengana mahali hapa, uwe pamoja nasi pamoja na washiriki wenzetu Bwana, jina lako litukuzwe. Ni kwa Yesu tumeomba.
Amen.